Vipi?
Bwana, mambo safi kabisa kama kawaida.
Bwana, hii ni Sport Bull. Mtazamaji wa Sport Bull anakuona hivi sasa kupitia YouTube channel. Majina yako tafadhali?
Mimi naitwa Hamza Abdalla Alfani au Baba Abui.
Hamza Abdallah Alfani. Hamza Abdallah Alfani, bila shaka wewe ni mpenzi wa Yanga Africans.
Mimi sio mpenzi, mimi ni mwanachama.
Mwanachama nguli wa Yanga Africans. Nipo na mwanachama nguli wa Yanga Africans. Hamza Alfani, kwa kipindi hiki hapa Yanga kwa kwenye sakata la hapa na pale, vulumai la hapa na pale, lakini kwamba leo hapo jana tumeona wameteuliwa wajumbe ambao wanakaimu nafasi ya wajumbe waliopita. Hili kwako wewe unalichukulia vipi na mtazamo ambao ujao kwa hao wajumbe wanaweza kufanya mambo yawe sawa bin sawia?
Nina imani na viongozi wangu waliofanya mchakato huo kuchagua wajumbe wapya, na vile vile kama kawaida hakuna binadamu aliokamilika. Tutawaamini kipindi watakapoanza kufanya kazi. Ila kwa sasa hivi tuna imani watafanya kazi vizuri. Kama watatuangusha ni wao wenyewe, lakini kwa sasa hivi tunawaamini viongozi tuliowapa madaraka na watakuwa wametuchagulia wajumbe sahihi.
Lakini kwa imani yako moja kwa moja unaamini kwamba mwezi wa 5 kunapo majaliwa ambapo Yanga imesema kwamba itakaa vizuri na itakaa vile vile.
Mpaka dakika hii kwanza nina imani tumeshakaa vizuri. Achana mwezi wa 5 mbali huko.
Sasa hivi ishakaa vizuri.
Sasa niko fresh kabisa. Si unaona tabasamu iko vizuri namna hii. Niko fresh. Yaani tuko vizuri kabisa sasa hivi.
Kwa lile jini ambalo lilikuwa linapita hapa sasa hivi
Au upepo tu ule, sio hata jini, upepo tu. Na upepo unaweza kutokea hata kwenye familia ya mtu binafsi peke yake.
upepo.
Hii ni taasisi mzee. Kwa hiyo lazima mambo kama haya yanatokea.
Unamwambia nini mwana Yanga Africans ambaye anakutazama sasa hivi?
Mwana Yanga yoyote aliyoko hapa Tanzania na nje ya nchi awe na imani na timu yake na uongozi wake uliopo madarakani sasa hivi. Mambo kama haya kutokea kwenye uongozi ni kawaida tu. Wale wajumbe wengine wanakuwa wanaingia na matamaa zao. Unajua moyo wa mtu ni kichaka. Anapoingia hapo unamuona wa maana, baadaye anakugeukeni. Kwa hiyo akigeuka tunamwengua taratibu bila shaka. Wanaingia wengine ambao wana uaminifu na timu yetu.